Tutambue chaneli mbalimbali zilizokuwepo. Handeni Digital wapo hapa, Atosha Video tunao hapa, Shamsul Huda TV wapo leo hapa, lakini pia na chaneli Al Hidaya nayo ipo katika uwanja huu.
Hapa soko la zamani Handeni, leo uwanja huu umetukuka kweli kweli kwa kusoma maneno mazito kabisa ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala.
Tunaendelea na washiriki wa juzuu tano. Wa juzuu tano Abubakar bin Qasim kutoka Handeni vijijini Kabuku.
عليهم القول من الجن والإنس.
حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير كنتم تفسقون. واذكر أخا عاد إذ أنذر اعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
بينكم وبين الذين
ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
Nimtaje nisimtaje? Mshindi wa kwanza siku ya leo kijana Abubakar, mtoto wangu Abubakar, nyanyuka, nyanyuka Abubakar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamdu. Matunda haya anayoyapata huyu mtoto leo, kitita cha shilingi 300,000 na misahafu na ushindi huo wote.
Nimefurahi sana kufanyika mashindano haya makubwa Handeni ya usomaji wa Qur'an. Hakika Mwenyezi Mungu aendelee kumpa nguvu ndugu yetu Habibu Mbota moja kwa moja, aendelee kuwa mbunifu katika mambo haya makubwa ya dini.
Mheshimiwa moja kwa moja balozi wa maji wa mkoa wa Tanga kunipigia simu na kunishirikisha na kutaka na mimi tuwe pamoja katika jambo hili ni neema kubwa, na wallahi alhamdulillah jambo limekwenda vizuri. Mimi kama jaji mkuu wa kusimamia haya mashindano, kusema ukweli, mheshimiwa moja kwa moja amefanya kazi kubwa sana kwa kukusanya watu. Hii sio jambo dogo, ni jambo la kihistoria.
Furaha ambayo tuko nayo ni kwamba tumefanikiwa kupata kijana kutoka Handeni Kabuku, amefanya vizuri na ameshinda. Wote wangu kwa wazazi, kwa sababu mashindano haya yako tena mwakani, tunawaomba wazazi waweze kuwahamasisha vijana wao waweze kuhifadhi Qur'ani, na mwaka ujao tuweze kupata washindi wengi ambao wanatoka Handeni.
Kuwepo kwa mashindano ya dini leo kwenye wilaya ya Handeni ni dhahiri kwamba tunakwenda kuandaa vijana katika misingi ya kimalezi ya maadili mema, na kama ambavyo tunaambiwa mtu akifa amali zinafunga zinabaki amali tatu. Aliyeandaa mashindano haya dhamira yake na malengo yake kwanza ni kutukuza Uislamu, lakini ni kuandaa vijana katika maadili mema. Na kwa niaba ya serikali sisi tutamuunga mkono kwenye jambo hili kubwa na muhimu ambalo ameendelea kulifanya.
Wito wangu kwanza, tusidharau mashindano.
Naam.
Kwa sababu ukiona baadhi ya wengine walikuwa wanasuasua, ni muda mrefu hatuna mashindano ya Qur'ani kwa ukubwa wake kama hivi kusomeka ya kiwilaya.
Naam.
Lakini natoa shukurani kwa mashehe wote, maimamu na maustazi na vijana wetu ambao wamehafidhi Qur'ani mpaka siku ya leo tunapata kuiona nuru ya Qur'ani muda wote.
Bila shaka tumefaidika na maelezo ya ndugu yetu mpenzi wetu Bwana Habib Mbota maarufu moja kwa moja. Kwa machache hayo yatoshe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.